Shalom, shalom. Mimi ni Bishop Apostle Willy K. Akyoo, mwasisi na askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Calvary Church hapa Tanzania. Leo tena ninawajia katika kipindi changu cha Jicho la Askofu. Jicho la Askofu limechagua kuangazia mambo kadhaa kwa siku ya leo, na kama ilivyo kawaida, kupanga ni kuchagua, na mimi Bishop Akyoo nimechagua sana kwenye kupanga na kuchagua kwangu nimechagua sana kumzungumzia Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani. Unaweza ukauliza kwa nini kila mara yeye namzungumzia na sio wengine. Ni kama nilivyosema, kupanga ni kuchagua. Wengine pia wanaowazungumzia, lakini mimi nimeona kwamba ni haki kabisa kwa mtu huyu mkuu wa Mungu ambaye tunaye katika ardhi ya Arusha, ardhi ya Tanzania, Afrika Mashariki, ambaye ni tunu kwa hakika na mtu aliyeweka misingi katika huduma hii ya kinabii na muasisi wa uamsho wa Injili ya uamsho wa kinabii. Hatuna namna nyingine isipokuwa kumzungumzia mara kwa mara, na hasa tunapoona kuna mambo anayoyafanya, na mambo karibu yote anayoyafanya ni mambo yanayozungumzika. Jicho la Askofu leo litakuwa linajikita kwenye matamko ya Nabii Mkuu Daktari GeorDavie ya mwaka 2024 na baadhi kwa uchache kabisa wa misaada ambayo aliitoa kwa miezi kama 7 tu. Nasema baadhi ya misaada tu na miezi kadhaa kwa mujibu wa taarifa ya balozi wa Mheshimiwa Nabii Mkuu Apostle Sekela. Kwa hivyo nitaangazia kidogo katika eneo hilo, na Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 19 mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa huyu ni nabii mkuu, kwa hivyo juu yake kuna msingi ameweka, juu yake tunajenga, juu yake ndipo kizazi cha kinabii kinajenga, juu ya msingi ambao Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie anauweka na amekuwa akiweka kwa miaka zaidi ya 40 sasa hapa Tanzania, na kwa hakika ni mtu ambaye ameijenga misingi hii kwa namna iliyo imara sana. Kwa hiyo lazima tuzungumzie. Sasa nianze na matamko. Ikiwa bado hatujamaliza Januari, ni wakati sahihi kwangu pia kuzungumzia kwa ufupi matamko ya Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani, hasa kwa mwaka huu wa 2024. Haya matamko ni dira muhimu sana kiroho, hasa kwa watu wanaoamini katika huduma za kinabii. Lakini tatizo moja la matamko ya kinabii ni kwamba haijalishi umeamini au la, huwa yanatokea tu. Hivyo kwetu sisi tumeonelea, sisi ambao tunaelewa haya matamko ya kinabii, tunachukulia kwa umakini sana matamko ya kinabii. Kwa mwaka huu 2024, Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani, alianza kwa maneno matatu ambayo ni muhimu sana kuyaweka kwenye kumbukumbu. Ni maneno yaliyobeba ujumbe mkubwa sana hayo maneno. Sasa sisi kwa sababu tunafahamu dunia inaendeshwa kinabii, dunia inatawaliwa kinabii, dunia inalishwa kinabii. Hata kama majira yamebadilika sana, watu wengi watafikiri kwa sasa hivi dunia inaendeshwa na demokrasia, lakini no, lazima liwepo neno la kinabii ambalo linaicontrol dunia. Kama hatutayaelewa hayo, tutakuwa tukitembea gizani. Na ndio maana kwa watu wanaoelewa na kuamini katika huduma za kinabii wanakuwa makini sana kusikiliza nini nabii ametamka na wanaweka kwenye rekodi, kwa sababu yajapo kawia yatatokea. Kunayo maneno matatu ambayo na Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie aliyazungumza na mimi sikuyapuuza, na kuna mtazamo niko nayo kwenye haya maneno. Alizungumza kwa mwaka huu 2024 wakati ukianza kwenye ujumbe wake wa mwisho kabisa ili kuanza mwaka huu. Kuna maneno matatu alianza nayo ujumbe wake: reposition, focus na possess.
Neno la kinabii kwa mwaka lilikuwa panda viwango, ongeza thamani, na kauli mbiu ilikuwa jenga uwezo. Kwa ujumbe huu wa mwaka au neno la kinabii kwa mwaka linatuongoza kutembea kwa umakini kwa maeneo matatu. Kwa hivyo unapoangalia yale maneno yake matatu ya kwanza, alafu kaja kwenye neno la kinabii la mwaka, huwezi kupuuzia yale maneno matatu ambayo kimsingi utagundua kuna siri ya kinabii, na unajua nabii akishazungumza yeye amemaliza na ameondoka. Inategemea sana kwamba umejiconnect vipi na madhabahu ya kinabii ili uweze kutembea na ukidumu katika matamko mengine yatakayofuatilia kwa mwaka mzima ambayo yatakuwa yakijengwa kwenye msingi ule ule maneno yale. Kwa hivyo nabii anapozungumza akaondoka, sasa ndipo wachambuzi, walimu wanaweza kusaidia watu kuelewa zaidi kwamba nini kinachotakiwa kulingana na yaliyotamkwa na nabii. Kwa hivyo mimi binafsi nimegawa miezi 12 ya mwaka katika mafungu matatu kulingana na yale maneno matatu ambayo kila fungu litabeba miezi minne minne, Januari mpaka April, kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na mwezi wa nne. Tunapata neno reposition. Kwa hiyo unagundua hii miezi minne ya kwanza ya mwaka inabebwa na reposition, kujiweka sawa au kujiweka kwenye utayari au katika uelekeo sahihi, katika kujiweka katika nafasi sahihi ya muondoko wa mwaka. Yaani hii miezi minne ya kwanza unatakiwa ujiweke katika muondoko sahihi, unajireposition, unajiweka kwenye nafasi mwenyewe ya kujua muondoko wako utakwendaje. Hilo ni fungu la kwanza ambalo kinabii unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu hiyo miezi minne ikiisha itakuwa imeondoka na hilo neno reposition. Lakini Mei mpaka Agosti kuna neno focus. Zingatia kwenye kile unachotaka kuachieve kwa mwaka huu, usikubali kuhamishwa magoli. Hapa ndipo ambapo alifundisha kanuni 8 za muhimu sana, muda hautatosha kuziweka hapa, lakini kuna kanuni alizungumzia 8, kuna mambo muhimu 8 aliyazungumzia kwa wale walikuwepo watajua, ambayo sasa hapa kwenye focus ni mahali pazito sana, ni mahali ambapo kuanzia sasa Mei, Juni, Juli na Agosti unatakiwa focus. Utagundua ni miezi minne tu ambayo unatakiwa kuhakikisha umezingatia, umeweka umakini katika yale unayotaka uachieve kwa mwaka 2024, kwa sababu miezi minne itakuwa imepita kwenye reposition, lakini hii miezi minne peke yake umepewa kufocus, kwa sababu minne ijayo kumaliza mwaka haitakuwa inashughulika na hilo neno focus, kuzingatia, kumakinika, haitawezekana. Septemba mpaka Disemba, kwa maana ya Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba, hapa unakuta neno possess, miliki. Hapa ni kuhakikisha kabla ya mwaka haujaisha unamiliki kile ambacho ulikiandika kwenye budget, unaenda kumiliki, kinakuwa chako. Wakati wa mwaka kuisha, watu waliandika bajeti zao, na nabii mkuu, mheshimiwa nabii mkuu Daktari GeorDavie akazipitisha zile bajeti. Sasa kwenye hii miezi minne ya mwisho wa mwaka ndipo unakwenda na neno possess, kuhakikisha umekimiliki kile ambacho kilikuwa kwenye budget. Kwa hivyo kinabii unaweza ukaona huu mwaka 2024 Mungu ameugawa mara mbili tu, kwa maana ya panda viwango namba 1, 2 ongeza thamani. Ukiangalia utaona ile dhana ya mwaka kugawanyika mara tatu ni kama inahama, lakini unapokuja kwenye kauli mbiu jenga uwezo, unarudi pale pale kwamba okay, kwa vyovyote huu mwaka unagawanywa mara tatu, kwa maana kwamba hii jenga uwezo inabeba, haiko pale tu kwa hivi hivi, inataka kuingia kwenye ile panda viwango, ongeza thamani. Sasa jenga uwezo ni kauli mbiu. Utagundua bado mwaka huu unadai kugawa mara tatu bado, ili kutembea kikamilifu na matamko haya ya kinabii kutoka kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani. Mungu atupe neema ya kuyafikia na kuyaishi haya matamko kwa kuomba kwa bidii, kuwa watoaji wenye bidii na kufanya kazi kwa bidii sana, Huku tukifuatilia kwa bidii yale matamko mengine yatakayokuwa yanafuata haya kwa mwaka mzima kutoka kwa kinywa cha Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani. Mtu ambaye hatayaelewa mambo haya atajikuta Januari inaisha na sasa inaelekea mwisho na mpaka Disemba, na anaweza akajikuta hakuelewa chochote. Lakini kimsingi kabisa Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake ameshaweka dira ya kinabii tayari kwamba mwaka huu utakwenda kwa namna gani. Na ukiangalia sana ni kwamba kinabii mwaka unatakiwa ufanye kazi sana ili uweze kupandisha viwango na thamani pande. Lazima ujenge uwezo, na unapojenga uwezo maana yake kafanye kazi sana. Nichukue muda kidogo, muda uliobakia kidogo, niangazie kwa ufupi misaada ambayo Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie ameitoa kwa kipindi cha miezi 7 tu. Na hii nilisema ni kwa mujibu wa balozi wa Nabii Mkuu Balozi Sekela kwamba kwa muda wa miezi 7 tu Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani, alitoa misaada ya kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 800 na laki 4 na points. Hizi sio pesa kidogo, kwa sababu kama ukiweza kuchambua kidogo tu kwa wale ambao si wana mahesabu kama mimi, lakini ukajaribu kuchambua kidogo utagundua bilioni 1 na milioni 800 na laki 4 ina maana kwa miezi 12. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Nabii Mkuu amesaidia, ametoa misaada kwa muda wa miezi 7 tu, kwa mujibu wa balozi. Miezi 7 peke yake, si kwa mwaka mzima, ni miezi 7 tu. Na hizi ni fedha ambazo kwa mujibu wa balozi zimepita kwenye mikono ya balozi na wenzake chini yake kwa uchache tu, ukiachilia mbali zile ambazo hazijarekodiwa na balozi zilizotoka direct kwa nabii mkuu kwenda zinakotakiwa. Hii ni mbali kabisa na ujenzi ambao anaufanya pale Kisongo, ambao niliuzungumzia kwenye klipu yangu ya kufunga mwaka. Ni mbali kabisa na huo ujenzi wa fedha nyingi sana, lakini ni mbali na ujenzi unaoendelea sehemu mbalimbali anaofanya Mheshimiwa Nabii Mkuu, kwa sababu nilisema wakati tukimaliza mwaka kwamba unapoona akisaidia kwa billions namna hii, unapoona akisaidia fedha nyingi namna hii, haina maana kwamba upande mwingine kumesimama. Utakuta kule kuna jengo, upande ule unajengwa, ule anasaidiwa, na bado kila kitu kinatembea kwenye mstari wake. Kwa hivyo hizi bilioni 1 na milioni 800 na laki 4 na ushehe uko juu, ieleweke kwamba ni zile tu ambazo zimepita kwa mujibu wa balozi ambazo yeye balozi amerekodi akazijua. Utagundua kwamba mtu huyu mkuu wa Mungu anatoa fedha nyingi sana. Sasa mimi nilichofanya hapa mchangano kidogo ni kwamba unapozungumzia bilioni 1 na milioni 800 na laki 4 kwa miezi 12 ya mwaka mzima, tuseme kwamba tugawanye mwaka wa 2023 mzima kila mwezi, ina maana alikuwa kila mwezi anatoa milioni 150 na points nyingi kule juu. Lakini tukirudi kwenye ile miezi 7 peke yake, miezi 7 peke yake, unazungumzia kwamba ukigawanya bilioni 1, hiyo B moja na milioni 800 na laki 4 na points, unazungumzia kwa miezi 7 kila mwezi alitoa milioni 257 na laki 2. Hizi ni fedha nyingi mno ambazo zinasukuma injili ya uamsho wa kinabii. Mtu huyu mkuu sana ameinuliwa na Mungu kuonyesha nguvu ya kanisa, nguvu ya ufalme wa Mungu duniani. Hii ndiyo maana halisi ya Yesu kuwafundisha wanafunzi wake kwamba mnapoomba ombeni hivi, ufalme wako uje, let your kingdom come. Na ufalme wa Mungu unaposhuka, ndiyo mambo kama haya unayaona sasa. Hii ndiyo maana halisi. Kwa hivyo inaonyesha nguvu ya ufalme wa Mungu duniani. Huyu ni mtu ambaye Mungu amemwinua, ana uwezo wa kuwalisha mamilioni ya watu na sio maelfu tena kama nyakati za Yesu. Kwa sasa ni mamilioni ya watu, uwezo huo anao. Si ajabu hata kidogo kwamba kutakuwa na kongamano kubwa la kumwenzi shujaa huyu wa imani tarehe 28 mwezi Januari 2024, Hemani Kisongo.
Ungana na maelfu watakaoenda Kisongo kumwenzi shujaa wa imani na mwasisi wa injili ya kinabii kwa dhabihu ya shilingi 50,000. Usipange kukosa. Abarikiwe Mheshimiwa Nabii Mkuu, abarikiwe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi ya Nabii Mkuu. Ibarikiwe taifa la Tanzania, nyumbani kwa Nabii Mkuu. Barikiwe Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, tunu ya Tanzania. Shalom, shalom.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.